We are trying to open up Zanzibar to business. The intention is to grow our economy, and we need partners because we need investment in the country. So with your community everywhere in the world, being into business, I would like to take this opportunity to invite any of your community members who is willing to come to Zanzibar to invest. We'll be happy to support them in different areas. And indeed, we do have several sectors that we require investment, particularly what we call the blue economy now, and that includes tourism, oil and gas, as well as fishing and agro-processing.
Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ameeleza hayo Ikulu jijini Zanzibar wakati alipofanya mazungumzo na uongozi wa Jumuiya ya Khoja Shia Ithna Ashir Jamaats of African ukiongozwa na mwenyekiti wake Alhaji Shabir Najafi kutoka Kampala, Uganda. Sambamba na hayo, Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ameipongeza jumuiya hiyo kwa juhudi zake za kusaidia huduma za kijamii zikiwemo huduma za afya, maji safi na salama, elimu na nyinginezo. Naye mwenyekiti wa jumuiya hiyo Alhaji Shabir Najaf amempongeza Rais Dr. Mwinyi kwa hatua yake ya kuwakaribisha wawekezaji na wafanyabiashara kutoka jumuiya hiyo kuja kufanya shughuli zao Zanzibar.
There is a lot of interest.
Yes.
And then we will do a serious delegation who are substantial investors, as you said, agro processing. We will go through your channels, give them, and we will always just bring those who we feel serious.
Mapema, makamu mwenyekiti wa jumuiya hiyo Aunal Khalfan, ambaye ni mzaliwa wa Zanzibar, kwa niaba ya jumuiya hiyo amempongeza Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuchaguliwa kwa kishindo kuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
And on behalf of our community members, I wish to convey our heartiest congratulations to you on being elected to the highest position of the government of Zanzibar. We pray to Allah subhanahu wa ta'ala to grant you good health, long life, and success in leading the government and the people of Zanzibar.
Jumuiya ya Khoja Shia Ithna Ashir Jamaats of African imeanzishwa mwaka 1946 na kusajiliwa Tanzania mnamo mwaka 1960 kupitia jumuiya yake ndogo ya Bilali Muslim Mission. Kutoka Ikulu jijini Zanzibar, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.